Bernard Morrison afunguka mazito baada ya kuachwa Yanga. Bwana, taarifa ya usiku usiku ndani ya mtandao wa klabu ya Yanga kupitia Instagram pamoja na website ya Yanga wameweza kutoa taarifa ya kuachana na winga wao Bernard Morrison, ambapo walimpa ile taarifa ya thank you, jambo ambalo liliweza kuzua tafulani kidogo kulingana na kwamba Bernard Morrison watu wengi hawakutegemea kama angeachwa kulingana na uwezo mkubwa ambao ameonyesha mwisho wa msimu, ambapo kupitia taarifa ya klabu ya Yanga waliweza kuandika thank you Bernard Morrison. Tunamshukuru Bernard Morrison kwa mchango wake wote katika kipindi chake chote alichokuwa nasi klabu ya Yanga, na sisi tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye app ya Yanga, ambapo mara baada ya Yanga kumwacha mchezaji huyo, mashabiki wengi wa Yanga waliweza kutoa maoni yao juu ya swala la Bernard Morrison kuachwa ndani ya Yanga, lakini maoni yao hayo waliweza kuyatoa kupitia comment ambazo ziliweza kufuatana mara baada ya Yanga kutoa taarifa hiyo mara baada kupitia ukurasa wao wa Instagram, hapo watu wengi waliweza kusema bora Morrison angepatiwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia angepunguziwa mshahara ili kuona nini anakifanya ndani ya Yanga. Wengine walisema ni sahihi kwa Bernard Morrison kuachwa ndani ya Yanga kulingana na kwamba ameweza kucheza mechi chache, lakini amechangia mchango mdogo wa mabao. Lakini wapo wengine ambao walienda mbali zaidi kwa kusema kwamba Bernard Morrison kulikuwa hakuna ulazima wa kumwacha kwa kuwa alikuwa na mchango mkubwa. Mwingine akasema Bernard Morrison wangekuwa wanampa dakika 20 tu za mwisho katika michezo ya kimataifa, naamini angetusaidia klabu ya Yanga. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wengi wao walionekana wakimtetea Bernard Morrison kuachwa, wakitaka Bernard Morrison aendelee. Mwingine pia waliweza kuandika kwamba Bernard Morrison licha ya kutokucheza mpira tu bali alikuwa anatuchekesha mashabiki wa Yanga, hivyo bora wangemwacha tu awe comedian wetu ndani ya Yanga. Hizo ni comment za wabongo ambazo mara zote zimekuwa ni vituko. Kwa hiyo mara baada ya kumwacha Bernard Morrison, mashabiki wa Yanga wameweza kutoa maoni yao, wengi wao wakitamani Morrison abakie, wengi wao wakiwa wana hofu huenda Bernard Morrison akatua ndani ya Azam au akachukuliwa na Singida Big Stars kisha akaja kuwaumiza Yanga katika michezo ambayo watakutana nayo. Hivyo watu wengi wanaamini kumwacha Bernard Morrison haikuwa sahihi, lakini wapo wengine pia ambao wanaamini kwamba Bernard Morrison kuachwa ilikuwa ni sahihi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Bernard Morrison kupitia ile Insta story ameweza kuposti kitu ambacho kinaonyesha ni jambo la huzuni kwake kuachwa na Yanga. Ameposti emoji ambayo inaonyesha kama mtu akiwa analia, jambo ambalo linaonyesha kwamba Bernard Morrison mara baada ya kuachwa na Yanga basi ni jambo ambalo lina masikitiko kwake. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ukiachana na Insta story hajaposti ujumbe wowote mara baada ya kuachwa na Yanga, tofauti na Dickson Ambundo ambaye mara baada ya kuachwa na Yanga aliweza kuandika ujumbe ambao ulisomeka kwamba amesikitika, lakini anaamini ipo siku ataweza kurejea ndani ya Yanga na kuipambania tena timu hiyo. Huyo ni Dickson Ambundo mara baada ya kuachwa na Yanga. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison yeye bado hajaandika ujumbe wowote mpaka sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kupitia Insta story ameweza kuposti hicho kiemoji cha kuonyesha ishara ya kulia. Hivyo tunasubiri ujumbe wa Bernard Morrison atazungumza nini mara baada ya kuachwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia tunasubiri kumuona Bernard Morrison akitua klabu gani. Singida Big Stars pamoja na Azam zinatajwa katika usajili wa Bernard Morrison.